Mambo vipi? Unaitazama Break. Mimi naitwa Belinda Williams na ishu kubwa ni kwamba tuko kwa Malkia Karen au vipi? Na ishu kubwa kuhusiana na jina lake, kama ulikuwa ufahamu, ni jina la Kiingereza lenye asili ya Kigiriki lenye maana ya pure, yani mtu ambaye hana makando kando kabisa, so mtu wa kuhifadhi mapicha picha manini. So tutafunguka vitu vingi sana kuhusiana na Break and we got Malkia Karen on this one. Okay, we got Malkia Karen kama nilivyokuwa nimezungumza before. Nilikuwa namwambia kabla ya kamera, nikamwambia mimi sijawahi kunywa juisi ya miwa kabisa, ndio mara yangu ya kwanza.
Mm. Mm.
Eh bana, ni tamu sana. Hongera.
Balaa, thank you sana sana.
Okay, mambo vipi? Uko fresh?
Fresh, niambie mama. Niko poa.
Umependeza.
Nashukuru. Nashukuru.
Okay, Karen baba ni mtangazaji lakini aliyekuwa mama mlezi ni mwanamuziki.
Yeah.
Kwa hiyo umekuwa katika malezi ya talent fulani zilizokuwa pamoja.
Yes, yeah. Yeah. Yeah.
Ukaamua kujikita kwenye mziki. Kwa Watanzania watamani kufahamu nguvu ya mama mlezi ilikuwa vipi au support mpaka mwenyewe ukaamua kujikita kwenye mziki na sio utangazaji.
Mm. Ah, utangazaji haikuwa priority yangu ya kwanza, lakini music ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka mdogo. Nilikuwa naimba sana, nikienda kuoga, nikitembea, nikitoka kuamka vile utotoni, nacheza cheza sebleni. So ni kitu ambacho nilikuwa nacho moyoni. Kwa hiyo kwa kuweka kwenye priority lazima kingekuwa cha kwanza. Lakini ilifika kipindi nikaishi na familia ambayo ilinijengea misingi ya kujiimarisha zaidi hususan kwenye muziki, kwa sababu nilikuwa naona maisha ya Lady Jaydee alivyokuwa, kuamka kufanya mazoezi na bendi, kuishi na watu kimuziki, kwenda studio, kutunga nyimbo na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo nimekuwa nikiviona toka mtoto.
Tunatamani kufahamu Watanzania support ya mama mzazi kwenye kipaji chako, kwa sababu tukiangalia Lady Jaydee ameanza kukuandikia ngoma ukiwa na umri wa miaka 7.
Yeah.
So support ya mama mzazi iko vipi kwenye talent yako?
Well, support ya mzazi kikawaida huwa ni moral support, ambayo ni support kubwa sana kuliko support zote ambazo zinahitajika. Kunikumbusha kwamba hii ni dunia, hivi vitu vipo, vinapita, lazima umche Mungu, Mungu yupo, lazima ufanye kazi pembeni ya kufanya biashara ya muziki, lakini lazima ukumbuke kwamba maisha ya kawaida yanahitaji mwanamke ufanye kazi, mtoto wa kike watu ili wakuheshimu, unajua vitu kama hivyo, zile moral fulani zile huwa mara nyingi tunajisahau sana tukishakuwa wasanii, lakini mzazi kama mzazi huwa yuko pale kukusupport na kukukumbusha kila siku, kwa sababu anajua ukidondoka yeye ndo mtu ambaye atakuegemea siku zote na utalia kwenye bega lake.
Kabisa. Yeah.
So shout out to my mom sana, ndo vitu ambavyo huwa ananikumbusha kila siku.
Tunamzungumzia hapa Commando Lady Jaydee.
Yeah.
Ni miongoni mwa wasanii ambao ukizungumzia wanawake ambao wameifikisha tasnia hapa ilipo, huwezi kuacha kumtaja Lady Jaydee au vipi?
Kweli. Yeah.
Na ulisema mwezi wa 9 tunaachia ngoma tukiwa naye au vipi?
Ndiyo.
Unaweza ukatudokezea labda ni tarehe gani? Lakini mbali na tarehe pia utugusie theme kidogo iliyomo ndani ya hiyo ngoma ili mashabiki zako waone, okay, I can't wait for this.
Oh. Yeah. Okay. Theme ya ngoma ni ya tofauti naweza nikasema, kwa sababu najua watu wanachokiwaza kichwani tutaimba kitu gani, lakini sicho hicho, nawaambia kabisa. Ni bonge moja la idea, ni ngoma ina ujumbe mzito sana, ni ngoma ambayo iko relevant na jamii na maisha ambayo tunapitia sasa hivi. Lakini pia kutoka itatoka soon, kwa sababu Lady Jaydee ana show tarehe 4 Septemba, yeah.
Yeah, tarehe 4.
Kwa hiyo tuendelee kusupport hiyo kwanza, halafu ngoma yangu itatoka soon baada ya hapo.
Okay, baada ya tarehe 4 sio?
Yes, yeah.
Okay. Kwa kumaliza kabisa, watu wanamchukulia Lady Jaydee ile sio komando, yaani ukimsikia Lady Jaydee kuna wasanii ambao walikuwa wanamuogopa kabisa.
Yeah.
Mbali na tasnia ambayo tunamfahamu labda anafanya muziki na nini, Lady Jaydee akiwa nyumbani ni mama wa aina gani au ni mwanamuziki wa aina gani?
Yeah. Mm.
Tukiachana na kazi yake ambayo anaifanya.
Okay. Oh, ni mpishi mzuri. Yeah, ni mpishi mzuri sana. Ni dereva pia, anatembea spidi 150 nadhani.
Wow. Bwana bwana.
Sidhani kama 120 inamwacha. Kwa hiyo ni 120 na kuzidi. Ni tofauti na wanawake wengi kwa sababu ana ujasiri.
Okay.
Sitaongelea kwenye mziki, lakini hata kwenye maisha ya kawaida tu ni mtu ambaye ana misimamo.
Ya kawaida.
Unajua watoto wa kike tuna zile, tunapenda sana mambo ya unajua kuflirt flirt na vitu kama hivyo, lakini when it comes to work ukiona kama huyu labda Huenda atanipenda mimi kabla ya kazi yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huwa tunapenda kuwa entertain, lakini yeye hana hivyo vitu. It's either kazi au kama huwezi kazi acha, atamsaidia mtu mwingine. So yuko strict sana na kazi zake of course. Yeah, na vitu vingine ni komando kweli, kwa sababu mtu ambaye anaweza kusafiri kutoka Dar mpaka Arusha akiendesha gari yeye mwenyewe kwa spidi zile sio mchezo.
Noma. Hatari sana.
So mimi namchukulia kama komando of course, yeah.
Okay, kwa kumaliza umesema ni mpishi mzuri sana. Alafu kuna picha uliposti mwenyewe ukaandika like ulikuwa unataka kupika nyama eh?
Yeah.
Ukaandika sijui nataka kuweka maji, ikitoka maji inafuata kitu gani?
Yeah.
Kwa upande wako wewe umerisk, unajua kupika yani. Kwa in short unajua kupika.
Mimi najitahidi.
Lakini sio kujua ile kujua yani.
Najitahidi kwa level yangu, najitahidi sana na watu ambao wanafuatilia, wapo ambao wanafuatilia status zangu, Snapchat zangu, Instagram yangu, stories, wanaona.
Okay.
Of course kuna account yangu pia ya chakula, Karen's Home Cooking ipo. Kwa hiyo watu wanaona kidogo, unajua mtu anapokuwa anataka kuweza huwa anajitahidi kufanya. Yeah, kwa hiyo ndo kama mimi.
Okay, neno la mwisho kabisa la kumaliza na mashabiki wanaotazama Break.
Mimi niwakaribishe sana Magomeni Usalama. Kuna chakula kitamu sana, kuna juice ya mua, kuna juice ya mua utaipata hapa.
Oh yeah. Na juice tamu sana. Okay.
Lakini kama utapendelea kuletewa juice kwa namna ya delivery, unaweza ukapiga simu namba 0783 838865 ili uweze kuletewa dumu la lita 5 kwa shilingi 15,000 tu.
Bwana bwana. Okay.
Juice ya miwa inatibu vitu vingi sana na ni ya asili, haina sukari ya kuongezewa.
Oh, na tamu sana.
Yeah.
Sijawahi kuinywa kama nilivyokuzungumzia, okay? Shukrani kwa wale ambao umetutazama kuanzia tunaanza mpaka tunamaliza. Tulikuwa na Malkia Karen amezungumza vitu vingi sana. Shukrani kwa wale ambao umetazama Break. Mimi naitwa Belinda Williams. Kikubwa zaidi utakuwa umetisha ukiendelea kutufuatilia kwenye page zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Kama huja subscribe kupitia YouTube ya CLOUDSMEDIA, you better do now. Alafu inakuwa kuwaya.
Bye bye.